Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Salamu zangu umezipata?
Salamu gani?
Asubuhi wakati natoka hapa nimekutana na katuni, sijui nani wako huyo, sijui namuhitaji, mimi simuelewi.
Huyu si ndugu yangu mimi.
Ndugu yako wewe, mimi simtambui. Nimekupangisha wewe, alafu unanijazia tena watu wengine. Kodi msumbufu kulipa. Choo kuchangia vifaa vya usafi msumbufu. Bado unanijazia tena watu nisiwaelewa.
Sasa mama, kwa hiyo kutokana na huyu ndugu yangu ndo mimi nakujazia wewe choo au ndo kwa sababu sijakulipa kodi yako?
Nashukuru kwa kulitambua hilo. Kwanza tuachane nayo, naomba hela ya usafi. Hiyo shilingi 100 ndio hela ya usafi?
Hii ndio pesa nilobaki nayo mfukoni kwa sasa.
Hivi unajielewa kweli wewe? Nyoka, unajielewa?
Brother, mimi naondoka.
Mkubwa.
Siwezi kukaa kwenye nyumba kwa masimango. Maneno yote kwa ajili yangu mimi, mimi naondoka.
Nenda bwana, mnanijazia choo mie.
Duke, Duke.
Mnanijazia, sitaki wageni wasioeleweka hapa.
Mama, kisa pesa ndo unanigombanisha mimi na ndugu zangu?
Ungekuwa nalipa kodi kwa wakati, haya singetokea. Unanijazia watu, mnajazana jazana, mnanijazia choo tu ndani humo. Huyo mtu unamtambua wewe. Nilipe hela yangu kwa wakati. Usafi unashindwa kuchangia vizuri. Unanigia shilingi 100, mimi shilingi 100 naenda kununua kitu gani? Nendeni huko mnanichosha.
Elazon ina vitimbwi ndani yake, sauti yangu ina heka heka haise, sauti yangu hati shida, kwa nini umeniandama? Sauti yangu kila siku inalalama, kuna muda moyo nao natamani mapenzi, kisa sina pesa, nikisema niseme. Sauti yangu inakataa, naona kama ni ujinga kumpigia mbuzi gitaa. Nyota imefifia kwa mashehe na mapadri nimeingia, ila usiku
Duke, najua fika umekuja kwa sababu yangu mimi. Iweje leo unataka kuondoka na ukaniacha mimi hapa?
Sasa wewe ni yeye nauli niondoke kwetu kijijini. Siwezi kukaa kwenye nyumba hii yenye masimango.
Lakini unajua fika hapa umekuja kwa ajili yangu mimi, hujaja kwa ajili ya mtu yoyote. Na kama umekuja kwa ajili yangu mimi, lazima unisikilize mimi. Tukubaliane na mambo yote yaliyotokea, ila Mungu wa kwao wao ndio wa kwetu sisi pia. Lolote lile linaweza likatokea. Kesho kuna kesho na leo. Leo zamu yao, kesho na sisi Mwenyezi Mungu hatujui katuandikia nini. Tuweze kustahimili ndugu wangu. Kama tuliamua kuja na mjini na kuweza kuishi mjini, basi Mungu yupo.
Sawa, nishakuelewa brother.
Basi kama umenielewa, nyanyuka twende ndani ndugu wangu.
nikilala, sauti yangu inaniambia, sauti yangu, sauti yangu, sauti ya.
Bwana Kigunda, salamu aleikum.
Niambie ndugu yangu. Ah, waalaikum salaam kabisa.
Mambo mazuri, karibu kijiweni kwangu.
Mambo mazuri kabisa. Mimi nishakaribia hapa ndugu yangu.
Da, wangu vipi, wankulia uniletea riziki au?
Kulete riziki wapi? Mimi viatu vangu wote viko safi hivi ndugu yangu.
Da, basi ungeniletea hata vile viatu vya chooni nikashona shona mimi nikapata pesa.
Bwana makofia nao shani. Kulete viatu rafiki yangu vya chooni na walokuwa nyumbani chooni ndio pekwa.
Da, haya lete habari.
Sasa bwana Makofia, juzi kati nimepita hapo nyuma hapo kwa kina Amina yule demu yule.
Ehe. Ehe. Kwa kina Amina. Amina ule modomodo chembamba chembamba hivi, kakonda konda, mrefu mrefu hivi kama ana HIV.
Swadakta. Swadakta ndo huyo huyo, hujakosea Makofia.
Ehe.
Umeona eh?
Lete habari.
Bwana yule wa mimi nilimtongoza.
Ehe.
Kumtongoza kweli, unajua sema pigo zake anazoniletea ananiambia kwamba mimi marafiki sijui majirani wa muda mrefu na kwa nini toka muda huo sijazungumza.
Ehe.
Umeona? Hizo ndo pigo anazoniambia.
Cheko la Kipemba. Weye bwana wankosea. Wankosea kutongoza. Kutongoza kuna mbinu zake. Kuna sehemu waingilia huku, wanatokea huku, wanchochora huku, wantoka huku, alafu waibuka juu. Ukiibuka juu wankutana na ule mchumba kashakuelewa. Wankamata mkono apeleka naye geto leo leo wamaliza mambo. Hivyo wewe basi ulikosea kwenye kutongoza.
Mbinu gani sasa hizo?
Kuna mbinu zake, tena hizo mbinu za mvuka maji za mtoka nazo huko kisiwani. Sasa itakufanya tafuta buku tano uje hapa nakupa mbinu, ukienda pale wamaliza kazi mapema leo leo wankula mzigo. Tuelewana?
Shakuelewa. Basi bwana Makofia, baadaye nitajitahidi nitakuja hapa mradi tumalizie hiyo issue.
Basi fanya hivyo haraka kabla jua halijazama.
Ah, basi sawa bwana Makofia, kazi iwe nzuri.
Basi sawa. Jiji la Dar es Salaam hili huwezi kuishi hivi hivi, lazima upate pesa. Na hii ndio mbinu ya kuwapuna watu pesa. Maana viatu vibovu anavyo ndani hataki kuniletea. Mpaka kakwama kunitongoza ndo akujamie. Na hapa sasa lazima nimtoe buku tano, ili buku tano lazima nimtoe huyu. Nipate kuishi. Siwezi kuishi kupitia viatu, lazima nijiongeze. Hili ndo jiji la kujiongeza.
Sauti yangu, sauti ya, sauti yangu, sauti ya, sauti yangu, sauti ya.
Jana kuna ile shughuli hujaenda.
Sikuwa sawa ndugu yangu, sikuwa sawa. Yaani mwili ulikuwa unaniuma, mwili, kichwa, sikuwa sawa kabisa jana. Ndio maana sikutaka kwenda kuishuhudia.
Wewe tena ungepigiwa simu ya bwana hapo saa 11 ushavaa na ushaondoka.
Wewe nayo kuhusu maneno jamani. Nimekwambia mwili wangu haukuwa sawa.
Mimi njaa inaniuma. Wewe tena, si wengine wote umetoa na mijiti, umemwona mama yako tu, umeona na mimi, umenisalimia. Alafu wewe wa kiume, shuti kujilegeza. Jela unakaa wewe. Na kengine, baba yako hajawahi kuleta unga, mchele wala sukari, ila kukicha saa 11 asubuhi mama, njaa inauma.
Wewe naye maneno gani kwa mtoto kama maneno hayo? Kwani kitu nimependa au kapenda huyu? Au wewe unakosa gani ukuta leo ni hapo eh?
Awe nikuulize, baba yake huyu kilema.
Jamani. Ha. Ah, sijapenda, sipendi. Sipendi kabisa, sijapenda.
Makubwa, ukweli unauma. Msiambie wenyewe akina nani. Hapo hapo mtakuja kuchukua ile chapati mnajitia kususa. Tuseme mchana tuonane asubuhi, chapati zangu niuze mimi na hela kikoba. Sijapenda. Peleke kwa babake. Mimi silei maradhi.
Dar es Salaam ngumu, Dar es Salaam ngumu, usije bila ratiba we, ukaja kutulaumu, ukaja kutula.
Vipi ndugu yangu?
Salama bwanyoka.
Da, salama za kazi.
Alhamdulillah, tumshukuru Mola, tuendelea vizuri. Kikubwa uzima wa afya. Kama hivi twakaa kwenye mtego wa riziki, tunatega riziki.
Lazima utege riziki ndugu yangu, kwa sababu hizo ndo kazi zenyewe. Sisi wengine tupo tu, hatuna ajira wala hatuna kazi.
Pole sana, hayo yote majaliwa ya Mola. Mola naye akikujalia baadaye na wewe unaweza ukapata kazi. Kama mimi waingiza 200 300, basi maisha yanakwenda.
Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa na kipengele kimoja. Kipengele changu nina shida ya shilingi 10,000 ila nitakuregeshea.
10,000. Bwanyoka. Bwanyoka. Nikuite tena kwa mara ya tatu Bwanyoka.
Na hakuna mtu wa kunisaidia ili tatizo, ni wewe ndugu yangu.
Bwanyoka, mbona unitia majaribuni? Bwanyoka, mbona unitia kwenye majaribu? Kazi yangu wenyewe iona hii. Sili mpaka nishone viatu. Viatu vyenyewe tunashona shilingi 200, 300, 400, 500. Nimepata hela nyingi 1000 na hapo ndo nimepiga mtu shushaini.
10,000 ya kukuazima wewe bwana nyoka, mimi naitolea wapi jua lote kali hili?
Nisikilize nikwambie ndugu yangu, mwenye kazi ana kazi. Mimi sina hata kibarua kwa hivi sasa. Naomba nisaidie tu kwa hilo.
Sawa bwana nyoka, wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe ni mwanaume kama mimi, na wanaume sifa yetu ni kusaidiana, na mimi sina budi kukusaidia wewe bwana nyoka, lakini hapa nilipo shilingi 10,000 sina bwana nyoka. Yaani shilingi 10,000 ya kukupa wewe ukatatue tatizo lako sina.
Wewe nisaidie ndugu yangu.
Sawa, nitakusaidia.
Hata hicho ulichokuwa nacho wewe nisaidie.
Yaani shilingi 10,000 ya kukupa wewe ukatatue tatizo lako hiyo sina.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Ikiwa mimi nakutegemea wewe,
Sawa bwana nyoka, hapa nilipo kuna chenji, mteja alisahau shilingi 5,000. Tena hiyo shilingi 5,000 nayo hapa mfukoni, na hiyo pesa ni ya mteja ambayo aliisahau, kachukua viatu vyake kasahau chenji. Sasa itabidi nikusaidie, nikupe hiyo shilingi 5,000 ili angalau ukapunguze nusu ya tatizo lako ulilonalo.
basi sawa. Mimi hata hiyo itanisogeza.
Basi sawa, tafanyaje? Ndo tushaumbwa wanaume, wanaume kusaidiana sifa yetu. Pesa yenyewe hii hapa, shilingi 5,000.
Basi sawa, mimi acha niende. Lakini nakuahidi hii pesa yako mimi nitakuregeshea.
Sawa bwana nyoka, nikupe angalizo, hakikisha unarudisha hiyo pesa kama nilivyokuambia, hiyo pesa ya watu. Bwana nyoka, bwana nyoka, bwana nyoka, bwana nyoka, ninavyomjua mie. He. Hii pesa itarudi au kweli ndo nishapigwa changa la macho? Wacha tuone. Wacha tuone, wacha tuone.
Sauti yangu, sauti ya, sauti yangu, sauti ya.
Vipi vipi?
Poa, kama kawa.
Fresh mwanangu, vipi?
Fresh, niambie.
Mishe zinaendeleaje hapo?
Ah, harakati mjini si unajua.
Ah, kweli naona. Sasa kivipi mwanangu? Da, nimetoka home hapa nimekuja hapa, hujui da niko na kipengele mwanangu.
Kipi?
Da, niko na kipengele kama cha 50,000.
Ah, 50,000 uongo ndugu yangu. Biashara hivi ilivyokuwa ngumu.
Da, kweli naona.
Yaani hapa sana sana mimi nitakupa 20,000.
Hata hiyo sio mbaya, maana nikaenda mbele mbele misele yangu huko nitaongezea. Tu hata hiyo sio mbaya, wewe nigaie tu.
Harakati wenyewe sasa hivi mjini hapa.
Ah, kweli mwenyewe naona kweli.
Alafu kuna ndugu yako jana kaja hapa jana. Oh, nipe 10,000, sijui nipe shilingi ngapi, wewe leo umekuja umenipe 20. Mnanichanganya unajua nyinyi mnapokuja kuchukua chukua hela hapa. Na mimi nielewe yani, sio mnapotoa.
Ah, yaani hela tu unapotoa kama hivi, yaani itabidi uandike. Yaani usikupagawisha, inabidi uandike. Ule si umemzima 10,000. Kwa hiyo unamwandika kwenye daftari.
Sijaandika, itabidi ni.
Yaani hela kwa hivi kama unatoa kama hivi itakuchanganya, lakini itabidi uandike, uchukue daftari unaandika. Ule kama doka chukua 10,000 unaandika, mimi chukua 10,000, 20,000 kama hivyo unaandika, ili mradi tukikaa mezani baadaye kwenye mahesabu yasikuumize kichwa.
Basi poa, poa, maana mdogo wako bwana Rosi haelewi, nikampa.
Sawa? Ah, kweli namuelewa. Lakini usijali bwana, baridi sema acha niwahi kwanza.
Poa, acha mimi nipambane hapa.
Ah, fresh mwanangu.
Sauti yangu.
Mimi tena nitakuchamba.
Mwenye genge kwa
Ndo mimi hapa.
makubwa, ukishangaa Musa kweli utaona Firauni. Kwa hiyo umeniona hapa mimi mgeni, si ndio? Simjui mwenye genge. Yaani mimi kama nyapala, wafungwa wote wanakuja gerezani na wajua. Upo? Mwenye genge yuko wapi?
Najua utashangaa sana, Mungu ndo kashaanza kunifungulia. Unafikiri Mungu wa kwenu peke yenu?
Hatari. Mtu kukuachia genge dakika 2 tu kwenda chooni, basi umejikuta mmiliki wa dunia tena, na wewe unajiita baba mwenye genge. Ndio maana Hivi wewe umiliki genge wewe? Wewe kabisa umiliki genge makubwa, na kama wewe ndio mmiliki genge, siwezi kutoa pesa yangu ninunue.
Wewe hata kama hujanunua watu watanunua tu hapa.
Kwa kipi waje kununua paka mbwa wewe? Eh? Kwa kipi mbwa mkubwa paka wewe? Yaani wewe ungekuwa unanijua. Sijui na wewe mwenye genge hana hata akili kukuachia wewe taila.
Yaani huyu dada nilifikiri atanichukia tu wakati sina kitu. Hata hivi naanza kupata riziki bado ananichukia tu. Kama kweli. Sijui nimemfanya nini huyu dada. Wewe Duke. Vipi mdogo wangu, na wewe unaacha mlango wazi inakuwaje?
Nimechoka blaza.
Au kwa sababu ndani unaona ile apechia lolo?
Nimechoka sana blaza. Hata ulivyoingia sijakuona.
Sasa mdogo wangu, sasa hivi mipango inaelekea kuwa mizuri. Kwa sababu nimeshapata kazi na mambo sasa hivi yanaendelea vizuri. Na wewe endelea kuhangaika, ukipata kazi na wewe mambo yatakuwa mazuri. Hata madeni mimi na imani yatakwisha. Hayataweza kuendelea tena. Na sisi hatuwezi tena kupata shida katika hili.
Sawa blaza, nishakuelewa. Tumshukuru Mungu kwa kuwa umepata kazi. Imradi sisi tu mahitaji yetu yawe vizuri.
Kwa vile umelijua hilo, wewe endelea kupumzika, mimi acha nikachukue maji nioge. Alafu angalia, jifunike shuka. Kuna mbu sasa hivi, usije ukapata malaria tukaanza kupigana shida nyingine.
Sawa blaza.
Sauti yangu ina heka heka haise, sauti yangu hati shida, kwa nini umeniandama? Sauti yangu kila siku inalalama, kuna muda moyo nao natamani mapenzi.
Mabewa. Mabewa. Mabewa.
Wewe uje kesho mchana, mimi nitakuwepo hapa. Sababu asubuhi na mambo yangu naenda kufanya shughuli. Umeelewa?
Ehe.
Sauti yangu, sauti ya, sauti yangu, sauti ya,